Refresh.
Kwa ajili ya wauni machizi wote. Sikia. Sema wote Mungu abariki masela ambe walotangulia hela. Mungu abariki masela walotangulia. Nataka nione mikono, tunawaenzi wanetu, mikono miwili wanakuombea, tuwaenzi wanetu, mikono mikono. Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu abariki masela unayotafuta mahela. Mungu abariki masela.
It's D Voice again, Jini, na kama umekuwa ukimfuatilia kwa ukaribu kupitia mitandao yake ya kijamii haswa Instagram, nadhani utakuwa umeona zile mavazi tofauti tofauti. And this time around anatu surprise kila utakapomwona D Voice popote, haji kawaida.
Yeah. Kabisa. Of course ukiachana na hilo bado kumekuwa kuna comments sometimes mbaya kuhusiana na D Voice, like bwana mwana hajui kuvaa, yani mchizi mwana hajui kuvaa na nini na nini na vitu kama hizo hapo. Nadhani yeye atakuwa anakutana na hizo comments sometimes kama ni mtu ambaye atakuwa anazipitia, I don't know. Lakini yeye atuambie anapokutana na comments kama hizo ama anaposikia kitu kama hicho watu wanaambia kwamba hajui kuvaa, kwake yeye anaichukulia vipi?
Sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Rafael Maganga, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Prime Striker Foundation.
First naweza nikasema ni namna ambavyo natamani niwe sasa hivi, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo navipenda. Mimi napenda kuwa different, napenda kufanya vitu ambavyo vinahusiana na fashion always nasema.
Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wangu Nyaisa anayonisaidia katika taasisi ya BRELA.
Kwa chochote ambacho nitafanya nitaona mimi kinahusiana na fashion, I can do without kuangalia nani atanionaje, nani atasema nini, kwa sababu watu wameumbwaga kusema tu.
Hongera sana kwa kazi hii nzuri. Ndugu yangu Daktari Mapana, umepewa maua yako mengi sana hapa.
Hata nisingevaa hivi wangesema, nilivyovaa pia wangesema.
Viongozi wote, wakuu wa taasisi wa Tanzania, mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Kwa hiyo waliopenda watakuwa wamependa na ambao hawajapenda watakuwa hawajapenda. Kwa hiyo nime target sana kwenye kufanya fashion na kuvaa kitu ambacho mimi najihisi nipo comfortable.
Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu,
Zamani nilikuwa napata wakati mgumu kwa sababu nilikuwa nasoma sana comment. Kweli kwa inanipa hofu.
Mola ambaye jioni hii ya leo ametukutanisha
Nilikuwa nahangaika sana kwa sababu nilikuwa natamani nifanye vitu vya kuwafurahisha watu. Yaani nikaa najitafuta leo nivae hivi, kesho nivae hivi.
Watanzania wa kada mbalimbali ambao katika jambo hili kubwa la iftari.
Lakini still kila ukiposti stylist wake auliwe.
Naomba nimshukuru sana ndugu yangu Nasibu Abdul.
Sasa ukivaa vizuri unakandiwa, ukivaa vibaya unakandiwa. Kwa sasa hivi nipo katika kuvaa kitu ambacho mimi najihisi nipo comfortable, najiona nimependeza, napenda pia style, kwa nafanya chochote ambacho naona kinahusiana na style yao.
Jana alinipigia simu akiniomba katika muda huu nije kuungana nanyi, na mimi nilikuwa na
Bwana, hapo katikati kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliona D Voice alienda photoshoot na akapiga picha zake fulani hivi ambazo
Hey.
zilikuwa by the way ni hairstyle mimi nilipenda ile hairstyle. Sasa sijui ndugu zangu ambao walikuwa wamefunga, walikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, D Voice alitupigia vitu vya Mobutu Sese Seko, yani Mobutu Sese Seko.
Sawa. Kabisa. Na ule mwonekano uliamsha hisia za watu wengi hususan kwenye upande wa watu ambao dini ya Kiislamu, hapa nazungumzia Waislamu. Unajua moja kati ya dhambi kubwa pia napo dini yetu ni mtoto wa kike kujifananisha na mtoto wa kiume au mtoto wa kiume kujifananisha na mtoto wa kike. Hii inaendana na kwamba kuna mavazi ya mtoto wa kiume hutakiwi kuyavaa, kuna mavazi sawa ni msanii lakini dini si ipo.
Si msanii lakini D Voice jamani.
Anyway, sasa yeye atuambie kuhusiana na huu muonekano ambao again as I said umeamsha hisia za watu wengi hususan kwa yeye kusuka nywele ambazo inaonekana watoto wa kike wengi ndio ambao huaga tunasuka.
Kwanza ni utofauti, nimekaa nikawaza utofauti uko wapi.
hawa wote waliokuja hapa walijua tu kwamba ni iftari, baada ya hapa tunasoma dua, tukimaliza tunaondoka.
So ile tu na picha nyingine nyingi ndani ambazo zina zile zenyewe zile zina picha zake nyingine.
Lakini kubwa zaidi umeitendea haki hafla hii ya kusema kwamba inakuwa na iftari, then unaweka package nyingine mpya yenye maslahi mapana
Kwa najitahidi sana nionekane tofauti. Nafanya kitu ambacho naona kuna sehemu kitanifikisha. Nina malengo yangu ambayo siwezi kumuelezea kila mtu kwamba eti nje ya muziki na target zangu hizi na hizi.
ambalo na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara ninamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kuna wengine watakuelewa, kuna wengine hawatakuelewa. Kwa so far nimefanya vile, I know that kwamba kwangu mimi inanisaidia, lakini nimependa kuonekana tofauti.
Hakika leo hii mmeikonga nyoyo yangu sana, hongereni sana.
Swala la dini, mimi ni kijana wa Kiislamu. Zile niliweka, nilipigia picha, kupenda ule muonekano, nikapigia picha, nikaposti.
Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake na upendo wake kwa taifa letu hili, ambaye amefungua fursa kwa vijana na watu wa rika mbalimbali katika upande wa uwekezaji.
By the way nimetoa, si unaona sina eh? Si unaona sasa hivi sina, mimi naheshimu. Lakini sasa kuna sehemu na kazi. Kwenye kazi, mfano kama kazi zetu za muziki hizi, ukifuatisha dini, kila kitu hakiko halali.
Kwa kuna muda kabisa hiki acha nifanye kutokana na kazi yangu. Siwezi kumsusia mtu, ndo Mungu kanijalia riziki zangu nazipata katika hiyo njia. Still tuna respect dini, tunaheshimu dini, lakini kuna vitu pia tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, wewe ndio umeamua kutuchagulia riziki zetu ziwe huku. Kwa sababu umechagua kuchagulia riziki zetu ziwe huku. Huku anafanyaga hivi na Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema mnaponikosea niombeni msamaha. Na Mungu asema yeye ni mbora mwenye kusamehe. Kwa mimi nafanya na wewe kabisa bwana, hiki hakijampendeza Mungu wangu nitatubu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sio eti kwa mtu kusema eti sijui utachomwa moto mtoto wa kiume nani, kwa sababu hakuna kilichonibadilisha jinsia. Na mtoto na mpenzi. Kwa hiyo yani ukiniambia sijui wewe una mambo ya kike, hakuna chochote kinachonibadilisha, akinibadilishi kwa shoga, akinibadilishi jinsia, akinibadilishi kwa chochote. Kwa hiyo wewe unavyoniona ndio kila mtu atabahatika kukuona hivyo. Haiwezekani watu wote wakuone wewe unavyotaka kukuona. Yeah, right.
Of course tunafahamu kwamba D Voice ana mtoto na ni mtoto watoto.
Ah, wewe ndo niambie rafiki yangu. Ana watoto wangapi? Wajomba sasa, muda wenu wa kuongea. Ehe.
Tuacheni kwanza maanko.
Ehe.
D Voice ana mtoto wa kike and watu wengi wanatamani kufahamu D Voice ni baba wa aina gani? Unajua kuna wakati watu wanakutengenezea taswira fulani hivi kwa sababu ni msanii. Hivi D Voice kweli yule alivyo kweli? Mbona kama bado mdogo? Ataweza kulea kweli yule? Yule baba kweli yule kweli anapata muda na familia yake? Unajua zile yani yes, watu wanakutengenezea taswira fulani hivi ambayo wao wanakuwa tayari washajipa majibu, lakini yeye D Voice yuko hapa atuambie nje na maisha ya muziki yeye ni baba, lakini je, yeye ni baba wa aina gani kwa binti yake?
Anakuwa kama daddy I'm going.
Actually kwanza mwanangu kapata sema yani baba kijana sana. Unajua mimi bado dogo janja sana, kwa baba kijana sana. Yeah, mwanangu mimi ana mapenzi sana mimi kwa sababu mimi nampenda sana. Yaani mwanangu mimi hata nirudi kazini ofisini labda saa 10 saa 11 alfajiri lazima amkege. Na lazima nicheze naye kwa muda huo. Actually mimi ni baba bora sana kwake. Miongoni mwa vitu ambavyo najivunia kuwa baba bora kwake kwa sababu nimemchagulia mama bora ambaye anaweza akamtunza, ambaye anaweza akamkea mimi nikiwepo wala nisipokuwepo. Hiyo ni pointi ya kwanza kujiona mimi ni baba bora kwake. Kwa hata akikua nitamwambia mimi nimekuwa baba bora kwako kwa sababu cha kwanza nimekuchagulia mama bora, mama ambaye anakutunza, anakukea, mimi nikiwepo nisipokuwepo, mimi nikiwa sina yeye ana recover kama mzazi wa kike. Kwa hiyo mimi ni mzazi bora sana kwake. Always namwambia kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo binti yangu wa kwanza, mwanangu wa kwanza. Huo ni upendo wangu. Kanyaga kwengine kote, pale ukigusa sasa ndo tunakuonesha utemeke, unakula visu vingi mno.
Anyways, mama mtoto wako ndo ambaye uko kwenye mahusiano naye sasa hivi?
About my relationship, she's my hiyo ni siri yangu. Kwa hiyo ninapotaka kusema na date na nani, nani niko naye, huyu nani nani yangu, ni mimi mwenyewe nitakavyoamua sasa kuongea. Nishaongea sana kuhusu swala la mahusiano, kuhusu mama watoto wangu, tumpumzishe, tumwache. Kwa about my relationship, nikifika nafasi nataka watu wajue kuhusu mahusiano yangu, tawaambia watu wote watajua mahusiano yangu. By the way, mengi yanapo, mazuri mengi yao.